Gavana huyo wa Nairobi alifokea kamati hiyo na kusema kwamba hakuna sheria inayomlazimu yeye kuwa na naibu. Mary Mwoki na taarifa zaidi.
Mike Sonko alikuwa mgeni wa kamati ya bunge ya seneti kuhusu ugatuzi. Alitakiwa kueleza anayojua kuhusu ombi la seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliyetaka kujua sababu ya Sonko kutokuwa na msaidizi wake kiutawala kwa mwaka wa pili sasa.
Complied with the Supreme Court advisory opinion by forwarding a name of one Miguna Miguna to the Nairobi County Assembly for approval. But the same, Mr. Chair, was rejected.
Na hapo Sonko akaonekana mwenye kejeli alipoiambia komiti hiyo haikuwa na hoja ya maana. Seneta mteule Rose Nyamunga alimjia Sonko kwa meno ya juu.
It is a non-issue. It's not a non-issue. And it's not about us. It is about the service delivery.
Kulingana na Sonko, hajakiuka katiba kwa kutokuwa na naibu wake na alilitaka bunge la seneti kuwajibikia hilo.
Legislation which is giving you senators powers to compel the governor of Nairobi to nominate a deputy governor. There's no time frame. And that is why we want this particular bill, this county government amendment bill, to be passed, 2017 to be passed and assented to by the president. But at the moment, as we sit here, there is a crisis. The national government has rejected some of your recommendations. The matter is pending before mediation committee. From there, once you agree or disagree, then the recommendations will be forwarded to the president to assent this particular bill. But for now, sio sheria. And me, I'm seeking for your guidance as senators before, because the Article 96 of the Constitution empowers you to oversight us.
Aliyekuwa naibu wake Polycarp Igathe alijiuzulu Januari mwaka uliopita kwa kile alichokitaja kuwa mazingira ovyo ya kazi kati yake na Sonko. Kwa miezi 15 sasa, wenyeji wa Nairobi wamekaa bila naibu gavana, huku wengi wakidai kuwa hilo linatatiza utoaji wa huduma bora. Mary Mwoki, KTN News, Nairobi.